Bwana, sasa ni rasmi, mnyama Simba ametambulisha kocha mkuu mrithi wa Dimitar Pantev, Steve Barker. Tumemfuata mwamba mbukuzi wa soka la Tanzania. Mwanzoni mwanzoni alitudokezea hili, imekuwa kama vile alivyotupa tetesi. Chanzo chako kinaaminika mwamba.
Kama kawaida kaka, anaweza mwenye kuniamini aniamini, asiyeniamini mwache, atajijua mwenyewe, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu, kwa sababu kila mtu na akili yake, mawazo yake.
Watu wakasema mwamba anazitoa wapi hizi, wengine wakawa hawana imani, lakini imekuwa vile vile.
Tunapambana kaka, na ndio maana naweka tetesi. Nitakachokipata mimi nakifikisha. Na nimeona kuna watu wamenilaumu, oh, ulisema na Gamondi. Nilisema CV ni nyingi. Nisijamtaja tu Gamondi, nimtaja Anthony Hey, umeona eh? Nimtaja yule bwana mdogo yule alofundisha Berkane, nimtaja Hubert Velud. Zote ni CV ambazo zilikuwa zimefika wapi? Simba alikuwa anajaribu kuchakata, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Johan Rupert. Unamjua huyo? Huyo ni tajiri wa Stellenbosch. Ni mshikaji wake hivi Mo Dewji. Hivi hivi, kama unakumbuka msimu uliopita Mo Dewji aliwahi kufanya ziara kwenye klabu ya Stellenbosch. Akajaribu kujifunza kutengeneza urafiki, unajua wote ni matajiri wale. Jaribu namna gani ambavyo klabu inaendeshwa na nini. Kwa nini unajua alienda kule Mo Dewji? Kwa sababu Stellenbosch ni klabu inayoendeshwa kimradi. Yaani ni klabu ambayo inatengeneza, inafanya scout, inauza. Inajiendesha kwa faida, haijiendeshi kwa hasara. Utofauti wa Stellenbosch na Simba Sports Club, Stellenbosch ni mid-table team kwenye ligi ya Afrika Kusini. Simba Sports Club ni klabu kubwa, sijui umeelewa vizuri, Tanzania. Lakini Simba inajiendesha kama inavyojiendesha Stellenbosch. Sasa kuna vitu baadhi pia bado hawavifanyi kwa usahihi kama wanavyofanya Stellenbosch. Stellenbosch wana timu za vijana ambazo kiuhalisia zina produce wachezaji wengi. Benchi la ufundi lina watu zaidi ya 20. Benchi la ufundi tu. Sijui umeelewa vizuri? Viwanja, uwekezaji ni mkubwa, facilities, vitu vingi. Kwa hiyo Mo Dewji alienda pale kwa ajili ya kupata hiyo elimu, kujifunza namna gani ya kuendesha klabu kwa taikuni mwenzake tajiri, bosi lile. Umeona? Mwisho wa siku akaambiwa. Baada ya kuambiwa, nafikiri hiyo elimu anayo, lakini mazingira sasa ya Simba ndio nafikiri bado yanafanya asiweze kuiendesha properly ile klabu kama anavyotaka yeye. Mimi naamini hivyo.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo na ndio maana imekuwa rahisi sana kwa Simba Sports Club kumpata Steve Barker.
Sawa sawa. Steve Barker ni kocha wa namna gani? Mnyama Simba mechi za kwanza kimataifa amepoteza. Steve Barker anaweza kurejesha matumaini ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Endapo tu wakimpa muda, endapo tu wakimpa muda. Kila kitu kinaendana na muda. Mpira wa miguu ni science, sio perehe, sio siasa. Ni science ambayo inafanyiwa utafiti maabara na kuleta majibu ambayo ni sahihi. Ukiupeleka mpira wa miguu kwa perehe, kelele nyingi, hauwezi kufanikiwa. Ila ukiupeleka kisayansi na data zote za msingi ukawa nazo kiufundi, unafanikiwa. Kitu pekee ambacho Simba walichokuwa wanafeli na walifeli kitambo ni kutokutoa muda hapa katikati. Kwanza walikuwa wanasajili wachezaji ambao muda ulikuwa ushaenda. Unakumbuka kipindi kile wanasajili wakina Babakar Sarr, wakina Sawadogo. Msimu uliopita ndio kidogo akagundua, bana, kumbe tulikuwa tunapotea. Wakaanza kusajili fresh legs. Baada ya pale wakaanza wakachukua kina Debora Fernandes sijui wakina Yusuf Kagoma nani, umeona. Baada ya kuchukua zile fresh legs, wachezaji ambao wanafanya vizuri, wakaenda wakachukua kocha wa mradi ambaye ni Fadlu Davids, wakampa muda. Simba walikuwa wamekaa muda mrefu bila kufika fainali ya CAF Confederation Cup. Msimu uliopita Walifika kwenye fainali ya CAF Confederation Cup kwa sababu walitoa muda. Si umeelewa vizuri? Bahati mbaya walikutana nayo Simba Sports Club. Bahati mbaya ambayo hata mimi ningewapa excuse kuanzia viongozi Simba kama wangefanya vibaya kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ni kuondoka kwa Fadlu Davids katikati ya msimu. Simba hawana technical director. Simba hawana football director ambaye sasa anaweza akafanya tathmini ya kiufundi na kujua ni aina gani ya kocha ambaye anaweza akaja akalinki kile alichokuwa nacho Fadlu Davids na kocha atakayekuja ili kuendeleza kile ambacho alichokuwa nacho Fadlu Davids na Simba endelee kufanya vizuri. Matokeo yake akaenda kumchukua Dimitar Pantev ambaye ukiangalia sasa kifalsafa na Fadlu Davids hawaendani. Dimitar Pantev akataka kuanza kuingiza vitu vyake, alihitaji na yeye nini? Muda. Lakini Simba wakaona ni bad timing kwa sababu mashabiki wanapiga kelele, aondoke, hatumtaki kocha nani, anzisha force number 9. Yaani watu wanashangaa kuona kocha anzisha force number 9, watu wanashangaa wakati ni kitu cha kawaida kwenye football. Ila ni muda, pressure waliokuwa nayo Simba, viongozi wakajaa upepo, wakamtimua Dimitar Pantev. Lakini wameenda kwa Steve Barker. Steve Barker ni kocha sahihi sana kwa Simba. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu viwili. Moja, falsafa zake na falsafa za Fadlu Davids hazitofautiani. Falsafa ya Fadlu Davids na Steve Barker, hata mifumo, kwa sababu ni attacking minded, anacheza kwenye 4-3-3. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Fadlu Davids, 4-2-3-1. Ninachopenda kingine cha ziada kwa Steve Barker ni mtundu mtundu, anabadilika. Anabadilika. Unajua mimi napenda kocha ambaye mtundu mtundu. Kuna muda mechi unaona kabisa hii mechi ni ngumu. Nimesha kuweka chuma moja, nafunga mechi. Naifunga. Ndicho alichowafanyia Zamalek kule Misri. Pale pale Cairo. Aliwapiga chuma moja robo finali, ndo akaenda kukutana na Simba nusu finali. Akafunga mechi. Ila akiamua kucheza, watu wakaangalie mechi ya kwanza waliocheza wapi? Waliocheza Afrika Kusini. Akiamua kucheza anacheza. So tulishuhudia mechi ya Simba hapa na Stellenbosch. Anakuja, tulishuhudia mechi waliocheza Afrika Kusini. Anakuja na akiamua kufunga mechi anafanya nini? Anafunga mechi. Mtundu mtundu. Nafikiri kwenye engo hiyo amemzidi Fadlu Davids kwenye utundu utundu. Na ni mkongwe, umri wake ni mkubwa, katoka kwenye ukoo wa makocha. Nakumbuka mpo wake ni aliwahi kuwapa ubingwa wa AFCON mwaka 1996 Afrika Kusini. Afrika Kusini akina Mark Fish, Ben McCarthy, Afrika Kusini ile golden generation. Mpo wake, yani ni familia ya mpira, yani Steve Barker katoka kwenye familia ya mpira. Ndo aliwapa ubingwa wa AFCON mwaka 96. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ule utundu utundu ndio unamtofautisha na nani? Na Fadlu Davids. Kitu pekee ambacho nafikiri Fadlu Davids anamshinda Steve Barker ni kwa sababu amepata exposure nje ya Afrika Kusini. Fadlu Davids alikuwa anafundisha Morocco kama kocha msaidizi. Na kingine ambacho nafikiri kilichomvutia zaidi Steve Barker ni kuona umri wangu ni miaka 57. Ukiangalia CV yake amepita University of Pretoria, ni kocha wa mradi, anakaa muda mrefu, anakaa karibia miaka 7, miaka 8. Akatoka hapo akaenda Amazulu. Amazulu akakaa miaka miwili, wakamchukua Stellenbosch. Stellenbosch kakaa miaka 8. Ni kocha, yani ni kocha wa mradi, na ndio maana najaribu tena kusisitiza kuhusiana na muda. Ni kocha wa mradi ambaye anaweza kuishi kwenye bajeti ndogo. Yani Simba ukisikia bajeti yao ni bilioni 6. Simba bilioni 6 ndio bajeti yao ya usajili timu nzima. Ambapo hiyo bilioni 6 Ngwale kwa timu kama Mamelodi Sundowns, timu kama sijui hata Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, timu kama sijui Wydad Casablanca, ni mchezaji huyu
Mmoja.
Stellenbosch wao ukiwapa bilioni 6 wale wanakusajilia wachezaji karibia hata 15 wale. Kwa uwezo aliokuwa nao Steve Barker kuishi kwenye budget ndogo na ukimpa muda kutoa kile kilicho bora, kwa sababu mchezaji ambaye anafanywa scouting huwa anatakiwa awe brushed, yani umbrush, utoe kile kilichokuwa bora ndani kwake ukilete nje akionyeshe, awe na consistency, ndio vilabu vikubwa vione okay, kumbe hii ni dhahabu, waje kumnunua. Ndio kazi anayofanya Steve Barker. Yani unamwona Joshua Mutale. Joshua Mutale ana potential.
Joshua Mutale ana talent, lakini Joshua Mutale hawezi kusajiliwa na timu kubwa kwa sababu anapoteza mipira kirahisi, maamuzi yake ni mabovu akifika kwenye final third. Sasa Steve Barker ndio huyo dokta ambaye anaweza akamfanya sasa Joshua Mutale abadilike kutoka kuwa machachari kuwa hatari, mpaka Al Ahly Mamelodi wakavutiwa naye wakamchukua. Na ndio maana alipokuwa Stellenbosch, Jaden Adams, Ikram Rayners, Fawaaz Basadien, wote Mamelodi Sundowns wameweka bilioni bilioni kwenda kuwachukua pale Stellenbosch. So ukiniuliza mimi nitakwambia Simba wapo sahihi kumchukua kocha wa namna ile, kwa sababu Simba bajeti yao ni ndogo, lazima watu wakubali. Vilabu vyetu havijafikia stage ya kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika.
Sawa sawa.
Mamelodi Sundowns, Al Ahly, sijui kaka, hiyo level achana nayo. Wachezaji wawili tu wa Mamelodi Sundowns ni bajeti nzima ya klabu ya Simba na Yanga. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Nadhani unaweza kuona kama masiara, lakini nenda kaguse nandi fedha alonunuliwa Nuno Santos wa nandi wa Mamelodi Sundowns. Nenda kaangalie fedha alonunuliwa Arthur Oliveira wa Mamelodi Sundowns. Nenda kaangalie. Jicho litakutoka. Sio vizuri. Alafu leo unajisema mimi nataka nishindane nao sasa. Kwa nini wao sijui na nini? Nini? Soboto kamchukue Miguel Cardoso uje umlete hapa Tanzania uone kama kuna klabu hata moja inaweza kamlipa mshahara. Kwa hiyo wale wachambuzi ambao wanawazodoa Simba kumchukua Steve Barker, nafikiri wanawakosea sana Simba. Wanawakosea sana na wanawakosea sana mpira wa Tanzania. Bora waseme ukweli. Yaani kwa nini muambie Simba kwamba wana uwezo wa kwenda kuwachukua wakina Miguel Cardoso, wakina Jose Riveiro, wakati ni uongo, hawawezi kuwalipa milioni 128 kwa mwezi? Kwa nini muambie hivyo? Kwa nini msiwatibu mashabiki kisaikolojia wajue kabisa bwana, okay, level yetu sisi ya klabu yetu ipo hapa. Kwa nini msiwatibu? Kwa nini mnawadanganya watu? Mwisho wa siku sasa wanakaa mitandaoni wanawatukana watu kwa sababu nyinyi mnawatengeneza kisaikolojia kwamba Simba ni lidude likubwa, hey, linaweza likashindana na Al Ahly, Mamelodi, Zamalek, wakati bajeti inaingia karibia mara 5. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo mimi natibu akili na fikra za wanasimba wakae wakijua. Hata Yanga, Pedro Gonçalves ni kocha wa mradi, sio kocha mkubwa. Pedro Gonçalves ni kocha wa mradi, sio kocha mkubwa. Yeye mwenyewe pale anatafuta jina. Umeona akifanikiwa na Yanga? Haki ya Mungu na kuhakikishia leo mimi na wewe tupo hapa na Ngwale. Mimi ninavyojua mpira wa Afrika kinaga ubaga. Wallahi na hapa. Akifanikiwa Pedro Gonçalves msimu akachukua ubingwa na Yanga, akajitangaza kwenye klabu bingwa barani Afrika. Zikimtaka timu za kaskazini mwa bara la Afrika, akai pale Yanga. Na kuhakikisha tena, na akiondoka Yanga harudi tena Tanzania. Kama ilivyokuwa kwa makocha wengi walioondoka hapa hawajarudi tena kwa sababu walienda kuonja asali na maziwa huko. Yaani unatoka kwenye klabu ambayo haijulikani inaendeshwa vipi, inapelekwa pelekwa, unaenda kwenye klabu ambayo inaweza ikakupa mchezaji wa bilioni 5, mshahara unalipwa milioni 100 labda na 40 mpaka milioni 200. Alafu anakuambia urudi tena kule kule ulipo milioni 25, milioni 30, utakubali? Ndio njia ambayo Steve Barker ameona Fadlu Davids amepita, amekuja Simba kuna hype kubwa Tanzania, mpira wao una hype kubwa. Unatoboa tu dakika 0. Akaona okay, hii ni njia ya kwenda. Simba ni klabu kubwa, vibe yake ni kubwa, klabu bingwa watu wanaizungumzia. Okay, pakupita hapo. Kwa hiyo akija wakimpa muda, akiwatengenezea bomu likija likilipuka bu, ni rahisi yeye kutakiwa na timu nyingine za kaskazini mwa bara la Afrika. Yeye anaona ni dharau kuona Fadlu Davids yuko Morocco, Rulani Mokwena yuko Algeria, mimi niko Afrika Kusini. Ben McCarthy yuko Kenya, mimi niko Afrika Kusini. Pitso Mosimane aliwahi kwenda Misri, kaenda mpaka Irani, kaenda Saudi Arabia, mimi bado niko Afrika Kusini. Lazima nitafute chaka ambalo linaweza likanitoboresha mimi nikatoboa. Wapi? Simba. Akija akifanikiwa Simba, Steve Barker, Safari yake ya kwenda kwenye hizo nchi zingine za kaskazini ni rahisi mno na hatorudi tena hapo.
Sawa sawa. Hivi Kabwe, tukiangalia takwimu za kocha huyu Steve Barker vipi zinatisha Afrika?
Mimi binafsi naona kama zinatisha kwa level yake yeye. Kwa level
Kwa level yake?
nikuulize Ngwale,
Na
vilabu vyetu vimechukua miaka mingapi kuweka target ya kufika nusu finali ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup?
ni miaka mingi sana.
Miaka mingi eh? Mingi sana eh?
Mingi sana.
Mingi eh?
Yeah.
Target ya makundi.
Miaka mingi sana. Mnyama ndo ameanza kwenda hivi karibuni.
Umeona eh? Kaka mkubwa, Stellenbosch ni klabu ambayo imeanzishwa juzi kati tu hapa. Imeenda mara moja tu CAF Confederation Cup, hatua ya nusu finali imefika. Almanusura watoe Simba. Tunakumbuka?
Yeah. Wakamtoa na Zamalek huyu ambaye
Wametoa Zamalek, of course yeah. Mimi na kuonyesha sasa takwimu sasa level ambazo wamefika Stellenbosch, alafu umpime sasa Steve Barker. Wametoka msimu uliopita tena PSL, ujue naizungumzia ligi kuu ya Afrika Kusini, sio ligi kuu Tanzania bara. Na sina maana kwamba naidharau ligi kuu Tanzania bara. Siipendi ligi kuu Tanzania bara. Ukweli ni kwamba ligi kuu ya Afrika Kusini ni bora kuliko ligi kuu Tanzania bara. Ukubali, ukatae, unune, usinune, mimi sijali kwa sababu hiyo ndiyo fact. Ligi kuu ya Afrika Kusini ni bora maradufu kuliko ligi kuu Tanzania bara. Mwamba kapenya mbele ya Mamelodi, Orlando, Kaizer Chiefs, sijui akina Amazulu nani, CAF Confederation Cup. Break ya kwanza nusu finali. Msimu huu karudi tena kwenye Confederation Cup, hatua ya makundi.
Saizi anaongoza.
Si mna vizuri? Sasa angalia yuko hatua ya makundi CAF Confederation Cup. PSL ukitaka kujua ni ligi ngumu, anashika nafasi ya 14. PSL, ligi kuu ya Afrika Kusini. Wanalipa vizuri, ushindani mkubwa, production ya wachezaji ni ya hali ya juu mno. Na ndio maana Afrika Kusini wana luxury ya kuchukua wachezaji 30 wanaotoka ligi ya ndani na kwenda nao AFCON na wakaenda kushika nafasi ya tatu. Tanzania sisi tuna luxury ya kuchukua wachezaji wa ndani tukaenda kushika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya AFCON makubwa. Tuna hiyo luxury sisi. Sisi tunalia tunataka tupate ushindi mmoja. Ndio kwanza tunataka tupate ushindi wa kwanza. Si ndio hivyo? Wao wana luxury ya kwenda kuchukua wachezaji 30. Yaani yule Hugo Broos kocha wa Afrika Kusini, wachezaji 30 wanacheza ligi ya ndani, anaenda nusu finali na anashika nafasi ya tatu. Mimi nikiangalia kwa hizi takwimu za miaka hii ya karibuni na namna ambavyo alivyoweza kuwatengenezea mazingira mazuri Stellenbosch, licha ya kwamba ni timu ya katikati, aliwapa kombe la Carling Black Knockout Black Label, muona, la Afrika Kusini, kawapa juzi kati. Kuchukua ubingwa wa Afrika Kusini ni ngumu, hawezi kuchukua. Na Stellenbosch miaka 200, nampa hiyo excuse. Nampa hiyo excuse.
Ila kwa hapa unamuona akifanya hivi.
Kaka, kwa hapa anachukua Nabi kaenda kahangaika na Kaizer Chiefs, Nabi anahangaika na Kaizer Chiefs kushika tu nafasi ya pili shughuli. Nasreddine Mohamed Nabi PSL pale. Si unaona vizuri? Kuchukua tu kikombe shughuli. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Orlando Pirates na ubora waliokuwa nao chini ya Jose Riveiro. Chini ya Jose Riveiro na ubora waliokuwa nao mpaka wanafika hatua nusu finali. Wanafika hatua nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wameshindwa kuchukua ligi kuu ya PSL juu ya Mamelodi Sundowns. Huwezi kuchukua. It's not easy. Mimi kwa namna ambavyo nilivyomfuatilia Steve Barker, Stellenbosch yake, takwimu zilivyo, nusu finali ya Confederation Cup, hatua ya makundi kurudi, namna ambavyo anavyotoa ushindani, football anayocheza, falsafa zake, kocha wa kisasa, ana uwezo mkubwa wa kimbinu, anatosha kabisa kuifundisha Simba Sports Club. Mengine ni kuendelea kuwaumiza mashabiki wa Simba kisaikolojia, waendelee kuamini wa kwamba inawezekana viongozi wao wanafanya maamuzi mabovu, lakini kuna muda wakiendelea kuutia pressure uongozi wao watajikuta wanaharibu kabisa, na mwisho wa siku watawafanya wapinzani wao waendelee kulitawala soka la Tanzania. Kwa ushauri wangu mimi, Wakubali mpira ni science. Unahitaji muda na nafasi.
Sawa sawa.
Wakitaka haraka haraka basi wajue haina baraka. Maji ya ugali hayaonjwi kaka.
Bwana, tumezungumza mengi sana, nikushukuru kwa time yako mbukuzi wa soka.
Nashukuru sana ndugu yangu.